Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache tukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyabiashara katika soko la Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam leo wameandamana mpaka katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kile walichoeleza kupinga maamuzi ya kurekebishwa kwa soko hilo na wao kutakiwa kuchangia fedha za marekebisho hayo bila kushirikishwa juu ya mpango mkakati. Wakiongelea wafanyabiashara hao wakiwa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wamesema hawana taarifa za kutosha kuhusiana na mabadiliko ya soko hilo, hivyo wanautaka uongozi wa wilaya kutoa ufafanuzi yakinifu kuhusiana na mpango huo.
Uboreshaji huu ni hiari yetu, tunaboresha wenyewe na tunachanga fedha wenyewe. Mwaka majuzi 2010 ulikuja uboreshaji huu, gharama zilikuwa zinapanda hatua hadi hatua. Wakaboresha mabanda mawili. Banda la kwanza walitumia kila mmoja alikuwa anachanga 200,000. Banda la pili wakawa wanachanga 280,000. Walivyokuja kwa awamu ya tatu, ambao ndo maeneo yetu ambao wanayataka mpaka sasa hivi, ikawa 350,000.
Nasikia wamepata milioni 70 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja ambazo ndio wamezitumia kwa ajili ya kwenda kutafutia hicho kibali. Kibali hicho wametumia ni pesa nyingi. Kwa hiyo kama mkurugenzi amehongwa, sisi tunasema lile soko halitaboreshwa kwa kufata taratibu anazozitaka yeye. Litaboreshwa kwa kufata taratibu zinazostahili.
Tuendelee na Kurasa. Kero inayosababishwa na makampuni yasiyo rasmi yanayoendelea kujitokeza na kukamata magari yanayoegeshwa sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam na hivyo kukwamisha shughuli na kusababisha usumbufu kwa watu mbalimbali jijini Dar es Salaam umeendelea kutokea, huku ukisababisha usumbufu mkubwa kwa watu wenye magari yao. Kurasa ilishuhudia moja ya mazoezi yanayoendeshwa na watu wanaoeleza kupewa kazi hiyo na TANROADS, lakini hata hivyo walishindwa kueleza ni mfumo upi unatumika kuifanya kazi hiyo.
Ni utaratibu mbovu, sababu TANROADS wanachukulia kama wao ni manispaa. Vile vile wanazipa kampuni ambazo hata muda wa kufanya kazi hii umeisha. Kwa hiyo wanakuwa wanakusanya hela wanaweka mifukoni mwao. Sasa tumefuatilia hii na sasa hivi natoka manispaa. Nimeshamuona mkurugenzi, nimeshamuona engineer na wamesema kwamba kuna kampuni ambazo ni feki, mikataba yao imeisha, hawana mkataba na manispaa na hata TANROADS. TANROADS inafanya kazi hizo, hela inazipeleka wapi? Sababu anayehusika na kazi hii ni manispaa. Sasa wamekuwa wakipita kwenye wananchi, wanawasumbua mtu benki, wanakamata magari kila sehemu, wanakamata magari bila kuwa na vibali husika kutoka manispaa au TANROADS kwenyewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wauzaji wa vifaa halisi mbalimbali vya umeme wamelalamikia serikali ya Tanzania kwa kuendelea kutoa mianya ya kuwepo kwa bidhaa bandia, swala ambalo husababisha hasara kwa Watanzania na pia kuondoa imani kwa wateja wa makampuni hayo. Akiongelea jijini Dar es Salaam, mmoja wa mameneja wa kampuni ya kuuza vifaa vya umeme hapa nchini kwa niaba ya makampuni mengine kama hayo, amesema kuwa wao kama moja ya kampuni za kuuza bidhaa halisi ya vifaa vya umeme wamesikitishwa na kuendelea kuwepo kwa bidhaa zisizo halisi na hivyo kuiomba serikali kuendelea kutilia mkazo ili kuzuia hujuma zinazoendelea juu ya vifaa hivyo.
Taasisi ya viwango means kazi yao kidogo inakuwa haijafanyika. Umeona, maanake kama product inaingia nchini kupitia bandari, manake vigezo na masharti hayakuzingatiwa. Unaelewa? Manake kuna watu ambao hawakufanya jukumu lao. Umeona? Sasa la msingi ni kwamba tushirikiane, mamlaka ya bandari, umeona, serikali kama serikali, umeona, ukija kwenye taasisi ya viwango, umeona, vifaa vya umeme vile vile tushirikiane kutokomeza hili janga, kwa sababu hili janga ni za kiserikali. Serikali inapoteza mapato, kampuni zinapoteza mapato, wawekezaji wanakuwa na wakati mgumu wa kuwekeza, sababu market imekuwa imeingiliwa na hawa counterfeiters.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.